Ni WEEKLY REPORT ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa pili mwaka 2022, na msomaji wako ni mimi Anko G, na miongoni mwa taarifa tulizonazo ni pamoja na kina mama wajasiriamali wanaofanya biashara zao katika soko kuu la mjini Ngara walalamikia kutozwa kodi kubwa ya meza wanazofanyia biashara.
Sisi kero yetu tulionayo sokoni, kero moja tu kubwa sana kuhusu upangazaji wa meza. Meza tunalipia hela kubwa sana, ambacho kiwango tunachokipata kwa mauzaji ni madogo, lakini meza tunalipia bei kubwa. Walituambia tulipie meza shilingi 40,000 kila, yani sio kizima, ni meza, kila mlango shilingi 20,000 20 kwa shilingi 40,000. Baadaye tukajitetea sana, angalau tulipe shilingi 10,000, wakasema hamna, labda tutafanya shilingi elfu ngapi? 20,000. Hiyo shilingi 20,000 kila mlango ni shilingi 10,000. Unakuta mtu kwa mwaka unalipia shilingi 360,000. Mtu mwenyewe unamtaja shilingi 50,000. Sasa mtu unajiuliza hiyo shilingi 360,000 kwa mwaka na mtaji wako wa shilingi 50,000 unaweza ukaitoa wapi? Ninachokiomba kwa Mama Samia, mama yetu mpendwa, tunayempenda sana, anayemtetezi wa wanawake, tunaomba watupunguzie kodi ya ulipaji wa kodi katika meza yetu ya Ngara mjini. Kwa sababu mtu unamwambia alipe shilingi 20,000 kwa mwezi, kipato chenyewe cha shilingi 50,000. Na unakuta mtu anafika mwisho wa mwezi hata hii shilingi 20,000 yafanyaje? Hujaipata. Bora tuambie kiwango kidogo ambacho kila mmoja ataweza kuingiza serikali, hata kama ni kidogo kiweze kufanyaje kuingia serikalini. Kwa sababu hii bei ni kubwa mno na biashara yenyewe haipo. Mimi kwa kweli, kwa hiyo naomba mama yetu anayetutazama sisi wanawake wafanyakazi wadogo wadogo katika Ngara mjini, soko kuu ya Ngara mjini, aliangalie aweze kutuona kama sisi ni wahangaikaji wadogo wadogo, bado tunauza vitu vya kuoza.
Kiukweli Ngara, nafikiri ninyi wenyewe mnaangalia mazingira yaliyopo hapa sokoni. Hali ya biashara ni ngumu sana, mzunguko wa pesa Ngara hamna. Nafikiri kwanza kuja kuangalia wilaya zote ambazo mmeshapita na kuangalia Ngara, mnaona iko tofauti sana. Kwa mfano wewe unaangalia hiki kizimba changu cha biashara, natakiwa kulipa 20,000. Unaona? Mama huyu mwenye hichi kizimba hicho unachokiona anatakiwa kulipa 20,000. Unaona? Mara ya kwanza kabisa walianzia kwamba tulipe 40,000. Tukamfuata diwani wetu akaenda halmashauri akatutetea, wakasema mwisho 30,000. Haikufikia hapo 30,000, mwisho tukasema jamaa 30,000 hatuwezi. Ikabidi tena diwani arudi kule atutetee. Wakasema mwisho ni 20,000. Alikuwepo mkurugenzi, alikuja humu sokoni wa mama, alitutukana matusi machafu mpaka diwani akaingilia kati. Na hiyo mkurugenzi hakukaa hata muda, walibidi wamhamishe. Atuambie sisi wakina mama ni wajinga wapumbavu. Hiyo 30,000 mpaka tuilipe. Lakini walitupunguza mpaka 20,000. Lakini kuja kuangalia wewe mwenyewe hali ya biashara ilivyo. Na mara ya kwanza tulikuwa tunalipa shilingi 10,000. Kweli 10,000 tulikuwa tuko tayari sana kulipa shilingi 10,000. Na ilifika hata kipindi fulani wakashindwa, mara wanasamehe. Heri watuwekee kiwango kile kidogo ambacho tuna uwezo nacho kulipa. Tutakuwa tunalipa kama inavyopaswa. Lakini ndio kuangalia 20,000, mtu mwingine mtaji wake ni 50,000. 50,000 20,000 utaipata ya kunalipa kila mwezi, utaitoa wapi? Na ninakuhakikisha kwamba wamama wengi kwenye hizi meza humu kata ya Ngara mjini, wamama wengi sisi ndio baba ndio mama.
Wakazi wa kijiji cha Ruinyana kata ya Bugarama wilayani Ngara walalamikia kutozwa fedha ya maji ambayo hayatoki kwenye mabomba.
Ya, labda nianze na kitu kimoja ambacho ni kero kubwa sana kwenye kijiji chetu cha Ruinyana. Sisi kwenye kijiji chetu cha Ruinyana tumebahatika kuwa na mradi wa World Bank ambao umetusababishia mradi mkubwa wa maji. Lakini bado tatizo hilo hilo baada ya kurekebishwa likazua matatizo mengine. Tatizo la kwanza ambalo tumekuja kulipata katika mradi huo, wale watu wote ambao vijiji vitongoji vingine hawajapata maji, lakini mamlaka ya maji na ya maji safi na maji taka RUWASA kwamba ametuma watu akatoze pesa shilingi 1000 kwa kila kaya, hata kama maji hayajafika. Hiki kijiji chetu cha Ruinyana kina vitongoji vitano. Maji hayo yapo kitongoji cha Ruyogoro, Nangeri na Kavumvu, lakini kuna vitongoji kama Nyabihungo na Mtobo hawajawahi kupata maji hata siku moja, lakini wanaambiwa wakachangie maji.
Hiyo 1000 ya nini?
Kwamba ni kuchangia miundombinu ya maji, lakini hata kama hatujawahi kupata miundombinu hiyo kufika maeneo yetu, tunatakiwa tukalipia hata maji ambayo tunachota kwenye madimbwi, kwamba tukalipie. Wakati Tunaambiwa kwamba wasimamizi ni RUWASA ambao walikuja tukateua, kuna kamati iliundwa.
Msimamizi ni nani?
Baada ya kuunda kamati hiyo sasa wakaja wakasimamia maadili ya kutoza pesa, wakati miundombinu haijafika maeneo yote. Mpaka sasa hivi ukiangalia vijiji vingine vinavyotuzunguka hatujawahi kusikia tatizo la kuchangia maji kasoro Rwinyana tu.
Kwa unawaambia nini sasa viongozi ambao wanakutazama muda huu?
Labda mimi ushauri wangu ni kwamba kabla ya kuanza utekelezaji wa kutoza pesa hizo tupatiwe elimu ya kutosha, alafu miundombinu isambazwe kila kona, alafu ndo tuanze kutoza hizo pesa.
Okay, mradi huu labda ulianzishwa mwaka gani na una muda gani mpaka sasa?
Ya, huo mradi mara kwanza ulikuwa umeanzwa mwaka 2013 ukafifia, lakini wamekuja kuboresha 2020. Ilipofika 2021 wakaanza kutoza pesa, lakini kuanzia hapo tulipata mafunzo ya mkutano mmoja ambao tulifanya na watu wa RUWASA kwamba tutakuwa tunapewa risiti, lakini mpaka leo hii unaweza ukakusanya watu 20 wamelipia maji, hamna mwenye risiti.
Wajasiriamali katika soko la Kanazi wilayani Ngara waeleza wanavyofanya biashara katika soko hilo.
Kimazingira, mazingira yenyewe hayaridhishi, mazingira ni machafu. Mfano kama hili soko tunalipa ushuru, tunapolipa ushuru masoko yenyewe ni machafu. Sijui hiyo pesa inaenda wapi, inafanya kazi gani?
Na ushuru mnalipa kama shilingi ngapi sasa?
Ushuru tunalipa 1000 kila gulio.
Kwa maana hiyo kila Jumanne unapokuwa hapa Kanazi unalipa shilingi 1000.
1000 nalipa shilingi 1000 kila gulio.
Na pengine kunakuwa kuna mrejesho labda wa mapato na matumizi kwa mwezi au kwa mwaka?
Mapato na matumizi siwezi kuyajua kwa sababu mimi ninapofanya biashara hii ndogo ndogo siwezi kujua mapato na matumizi. Serikali tulikuwa tunaiomba ili tuboreshe masoko yawe mazuri, halafu sisi tuna mitaji midogo midogo, serikali kama inaweza kutukopesha mitaji ambayo haina riba itukopeshe.
Mimi hii heri inanisaidia sana kutunza watoto.
Unataka kutuambia kwamba unaendesha maisha yako, unasomesha na kufanya maendeleo mengine kupitia shughuli hii?
Mtoto wangu anasomea Murugwanza sekondari, hata tasafu sijapewa, lakini nimemsaidia sana mtoto, ameenda shule.
Kwa wakati mwingine unategemea tasafu wakikupatia?
Hamna, hawanipi, walininyima na wakati baba mume wangu alifariki.
Labda kama watoza ushuru wakija wakakunja vitu kabla sijapata hela.
Na huwa mnatoa shilingi ngapi sasa?
Shilingi 500.
500. Kwa maana hiyo kila siku ya Jumanne unapokuja hapa sokoni unakuwa umeshaandaa 500 kwa ajili ya ushuru.
Ndio.
Tumezoea huwa kuna vitambulisho vya mjasiriamali ambavyo unalipa 20,000 kwa mwaka. Unacho?
Hapana, sina.
Kwa nini hujakipata?
Sijapata uwezo wa kukilipia.
Huoni kutoa 500 500 kila wiki pengine inakuwa kubwa zaidi kuliko ungetoa 20,000 kwa mwaka afu kawa huru kufanya biashara?
Inakuwa kubwa, lakini ndio hivyo, waga sina uwezo wa kulipia hiyo 20,000 kwa sababu mtaji wenyewe nao wa 20,000.
Baadhi ya wakazi wilayani Ngara wafikisha kero zao kwa Rais Samia kufuatia ziara aliyoifanya wilayani humo.
Mimi ujumbe wangu na mambo mawili. La kwanza kabisa nafikiri itakuwa ni shahidi kwenye hili. Kwanza watoto wa mitaani. Kwa nini mfano yeye anatokea Zanzibar na mimi natokea Zanzibar. Zanzibar hatuna watoto wa mitaani. Kwa nini sisi huku bara kuna watoto wa mitaani? Yeye atoe amri kwamba hatutaki kuona watoto wa mitaani. Kila mtu achukue mtoto wake ambaye hana wazee, huyo ndiye akalelewe. Hilo la kwanza kwangu mimi, ambalo ni jambo kubwa, hata yeye analifahamu hilo. Jambo la pili, tuna kero ya viwanja. Watoto wanataka kucheza mpira, viwanja vibovu kuanzia ligi kuu mpaka huko chini. Hizo ndio kero zangu.
Kero ambayo mimi naweza nikawasilisha kwa Mama Samia Suluhu, hii mikopo midogo midogo ingeweza kupatikana kwa sisi wajasiriamali wa chini. Sasa ukitaka kupata mkopo mdogo mnaambiwa mjiunge vikundi watu 10, 20, mtumiwa kutamuhuni, mnachukua mkopo, anachukua hela anakimbia. Sasa angekuwa kwa mmoja mmoja ingependeza zaidi.
Ni ndogo kwenye masuala ya viwandani. Vitu vimepanda bei, mabati yamepanda bei, na ukienda kwenye masuala ya vyakula vimepanda bei, mafuta. Kwa kiufupi maisha ni magumu kwa sisi watu wadogo wadogo. Kwa mama tu angeangalia hapo angetusaidia sana.
Okay, ushauri wako kwa Mama Rais Samia ni upi kuhusiana na ongezeko la bei za vitu kama hivyo?
Basi ushauri wangu tu, mama akae na wafanyabiashara, akae angalie Tunaweza kufanyaje ili tupate wepesi wa maisha, kwa sababu wengi wa Tanzania sasa hivi hatuli mafuta, wengi hata kuoga hatuogi, sabuni zimepanda bei. Kuna sabuni mche ulikuwa 1000 sasa hivi ni 1500, na kweli hali ya mzunguko sio mzuri. Kwa hiyo kiujumla hali ni ngumu, vitu vya kiwandani vimepanda sana. Kwa hiyo vizuri tu angekana wafanya biashara angalau wakatufanyia wepesi wepesi, angalau vitu vikapunguka, vikapungua bei ili tupate mahitaji kwa wakati mmoja sisi wa Tanzania.
Waziri wa Maji Jumaa Aweso ametoa maelekezo ya utekelezaji wa mradi wa maji wilayani Ngara mkoani Kagera.
Nyinyi determination ya utekelezaji wa mradi unategemeana na ukamilikaji wa hiki kisima, na pump test itatueleza kwamba hapa tuna uzalishaji wa kiwango gani. Mapungufu yetu ni lita 1,300,000. Kwa hiyo imani yetu kwa kisima hiki kikubwa tutapata uzalishaji huo na kazi ifanyike kwa haraka ili wananchi wa Ngara mjini waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 4 kuhakikisha miradi ya maji Ngara inaenda kutekelezeka na wananchi wa Ngara waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Lakini mkakati wa muda mrefu katika kumaliza tatizo la maji kabisa hapa Ngara ni kutumia chanzo cha mto Ruvuvu. Kwa hiyo viongozi wangu tuendelee kushirikiana na sisi tutaendelea kumwomba Mheshimiwa Rais atupatie fedha hizi kuhakikisha kwamba huu mradi ndio utaenda kukwamua kabisa kabisa tatizo la maji katika eneo hili la Ngara. Kisima ambacho kinatakiwa kuchimbwa siku 3 au 4 kisitumie siku 15, hapana. Unanielewa vizuri? Kazi ifanyike ikamilike, tuendelee na kazi. Kwa mfano hapa mshapata pump test inajulikana, chimbeni mitaro, agizeni mabomba, design tu. Kwa hiyo hapa hawa watakapofanya tu mradi wamekamilisha, tutajua wingi wa maji. Kwa wingi wa maji ndio utatupa nafasi ya kudesign mradi. Lakini hamna kisingizio. Pesa ipo, utekelezaji wa miradi ya maji unategemea na fedha. Fedha ipo na mmepewa, kamilisheni kazi ya uchimbaji. Mheshimiwa DC, hili la kwako liko chini yako, mfanye kazi hapa kwa namna nyingine tofauti. Hapa tufanye kazi kijeshi.
Na hiyo ndiyo habari ambayo imetufungia wiki ripoti katika wiki hii. Ulikuwa nami msomaji wako Anko G. Niwashukuru wote ambao wamefanikisha wiki ripoti katika wiki hii. Endelea kufuatilia Simamia TV na Simamia.com. Asante na tukutane wiki ijayo.